Kwa hakika ni masikitiko makubwa sana kwa picha ambayo kwamba ilionekana kwa ofisi ya Chief Kadhi wetu wa Kenya. Leo ikiwa ni tarehe 2 Aprili mwaka wa 2022, baadhi ya Waislamu wako katika funga ya Ramadhan kwa kufata kauli ya naibu wa Chief Kadhi wa Kenya Sukian.
Nina furaha kuwatangazia Waislamu wote katika nchi yetu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan umethubutu, hasa umeonekana katika wilaya ya Wajir, location ya Kanjara, ambao watu watatu wametuthibitishia kwamba wameona mwezi. Tumewaongelesha pamoja na wanazuoni kadhaa. Watu hawa ni Abdurrashid Abdi Morale, Ali Muhammad, Ali Mahmud Hassan na Rashid Nuno Khamis. Wote wamethibitisha kwamba wameona mwezi. Na vile vile ndugu yetu kutoka Mombasa, sehemu ya Mtopanga, ambaye anatoa kwamba ni Nurein Muhammad Ismail, naye pia ametuthibitishia kwamba ameuona mwezi.
Wengine wakitizamia kuanza funga yao siku ya kesho ambayo kwamba ni tarehe 3, siku ya Jumapili, kwa kufata kauli ya kadhi mdogo wa Malindi.
Napenda kuwajulisha Waislamu wa Kenya ya kuwa mwezi haukuthubutu kuweza kupitishwa siku ya leo. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kutimiza 30 kesho na kumaliza Shaaban, ambayo kesho ni Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 4, itakuwa ni tarehe 30 ya Shaaban ya mwaka wetu wa Kiislamu, na Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 3 ndio itakuwa tarehe mosi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Picha iliyojitokeza kwa hakika si picha nzuri kabisa, hasa kwa Waislamu ambao kwamba wako kwa hii nchi ya Kenya na ambao kwamba wana msimamo wa kufata kauli ya Chief Kadhi. Kabla ya wakati wa kuangalia mwezi kufika, alionekana kadhi mdogo wa Malindi akisema habari zozote zitakazojitokeza za mwezi kwa waloko Nairobi watumie namba za kadhi mdogo, naibu wa Chief Kadhi ambaye kwamba ni Sukian.
Napenda kuwafahamisha Waislamu wote katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba Kadhi Mkuu ameweka jukumu hili kwa naibu Kadhi Mkuu Sheikh Sukian Hassan aliyoko Nairobi na mimi Kadhi Twalib Bwana Muhammad wa Malindi. Kama kawaida, kikao cha kushughulikia mwandamo wa mwezi kitakuwa katika ofisi ya wakfu jioni ya Ijumaa tarehe 29 Shaaban mwaka 1443 Hijiria, ikiwa ni sawa na tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 Miladia. Kitakuwa hapo Mombasa katika ofisi ya wakfu, na vile vile tutaungana na naibu kadhi mkuu akiwa Nairobi kupitia mawasiliano ya moja kwa moja. Panapokuwa na habari yoyote kuhusu mambo ya mwezi kwa siku hiyo, kwa Waislamu walioko Nairobi na vitongoji vyake wataweza kuwasiliana na naibu kadhi mkuu Sheikh Sukian. Nambari yake ya simu ni 0722943982. Kwa Kiingereza ni 0722 943 982.
Na walioko Mombasa na Pwani pamoja na vitongoji vyake watawasiliana nami Kadhi Twalib Bwana Muhammad, nambari ya simu 0733 2733 96.
Lakini wakati wa kufuatilizia habari za mwezi ikaonekana kadhi mdogo wa Malindi akigongana na naibu wa kadhi wa nchi yetu ya Kenya. Hii picha inaonyesha nini kwa Waislamu wa kawaida ambao kwamba wako katika hii nchi? Yaonyesha bila shaka hakuna heshima, hakuna maafikiano katika ofisi ya Chief Kadhi. Na saha tunawapa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Yafaa tujue hizo nafasi tulizozipata, hizo nyadhifa ni masul kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu al-amru amru din ni jambo la kidini. Jambo la pili, tuliona katika kikao ambacho kwamba kilikuwa kimeketi cha kufuatilizia haya masala ya mwezi, kando ameketi msimamizi wa Kemnak Juma Ngao na mufti ambaye kwamba alimchagua kwa mlango wa nyuma akionyesha ni mufti al-am, ni mufti mkuu wa nchi yetu ya Kenya, na tumesema kwa sauti ya hali ya juu haja qualify kisheria wala haja qualify kikatiba. Tumemwona naye ameketi kwenye kikao kama hicho. Twasema twazidi kumpatia mileage, twazidi kumpatia sympathy kwa society, na tutakuwa masul kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.